Yes, na kuaje mtazamaji wa Rai TV popote pale ambapo unanifuatilia. Mimi naitwa Jackson Jambele Brigadier, mkuu wa kitengo cha jeshi, na kuwa imekaa safi kabisa ukiweza kuniita majina kama yapo bwana. Hapa naitwa Fresh Code Semoko tu, ambapo nakupa zile story ambazo zinafanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii. E bana, leo kupitia Fresh Code tunayo story inayomhusu Sallam SK, ambapo yeye bwana amesema kwamba Harmonize alikuwa anavuta sana bangi. Sallam SK ni mmoja wa mameneja wa msanii namba moja wa music Afrika Mashariki, lakini pia Afrika kwa ujumla. Anamzungumzia Diamond Platnumz almaarufu kama Simba Chibude, ambaye anasema kuwa kiini cha ugomvi wake na msanii Harmonize kutoka katika lebo ya Konde Music Worldwide ni kwamba jamaa alikuwa anavuta sana bangi. Akizungumza katika kipindi cha Salama Jabiri na Salamu, amesema kwamba hata katika msiba wa mke wa mbunge Babu Tale hawakusalimiana wala hata kuonana jicho kwa jicho na Harmonize kutokana na kile ambacho aliweza ukisema kwamba mwanamuziki huyo bwana anasemekana kutumia bangi ambayo bado ni haramu katika nchi ya Tanzania. Salamu au maarufu kama Don Mendez anasema kwamba ugomvi baina yake na Harmonize ulianza baada ya aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kutaka Harmonize kufanyiwa vipimo vya kiafya kubaini kama kweli anatumia bangi au la, kutokana na alivyokuwa akionekana kwenye picha na video mitandaoni akiwa anaachia moshi mkubwa kutoka mdomoni kwa kile kinachoonekana ni uvutaji wa bangi ama sigara kubwa. Sallam SK alisema kwamba kuonekana kwa Harmonize akivuta moshi hata kabla kuondoka WCB Wasafi bwana kulifanya usimamizi wa lebo hiyo kuingia katika vita na mamlaka mbalimbali ambazo zilikuwa zinadai Wasafi bwana inaficha wasanii wanaotumia bangi na hata kuonesha hadharani mitandaoni, jambo ambalo lilimfanya Sallam SK kujaribu kuzungumza na Harmonize, lakini jambo hilo bwana liliweza kugonga mwamba baada ya Harmonize mwenyewe kutokuwa tayari kuweza kuwekwa chini na kuacha mitikasi ambayo jamaa anaifanya. Tatizo lilianza toka simu ambazo tunapigiwa na viongozi kuambiwa Wasafi nyie ni kioo cha jamii. Hiyo tabia ya Harmonize anatoa mamoshi na anaonesha waziwazi sio tabia nzuri. Nadhani kila kitu tulikuwa tunamwambia na kila kitu akawa anazungumza, lakini jamaa akuonesha utayari kuweza kuachana na tabia ambayo alikuwa akifanya. Hata Babu Tale pia alimwambia siku moja, na yeye akamjibu kwani sitoi hiti. Yaani Babu Tale manager wa Harmonize bwana, siku moja aliweza kumwambia Harmonize bwana, kitu ambacho unaweza ukifanya sio fresh kabisa, takiwa ufanye private. Lakini mshikaji bwana aliweza kumjibu bwana, kwani sitoi hiti? Kwani sitoi hiti kwa kitu ambacho nakifanya? Kwa hiyo sinifuatilie maisha yangu, anasema Sallam SK. Ili lilikuwa ni jibu la Harmonize kwa Babu Tale baada ya kuweza kumsanua bwana. Ibana, watu wana shout out, unavuta sana bangi, lakini jamaa bwana aliweza kuwajibu the way, jibu ambalo liliweza kutoka. Harmonize aliondoka lebo ya Wasafi katika njia ya kishari mno, huku baadaye kukibuka madai kwamba alikuwa ananyanyaswa kimapato kutokana na kazi zake za kimuziki, jambo ambalo mkubwa wake Diamond Platnumz tunamzungumzia hapa hakutaka kulizungumzia madai kama hayo, ya kusema ni kuwa yalikuwa madai potofu ambayo yalikuwa na lengo la kuharibu Wasafi jina. Yani hapa anazungumzia WCB Wasafi, brand ambayo imeweza kutengenezwa kwa muda mrefu sana. Miaka mitatu tangu kuondoka kwake Wasafi, Harmonize kwa sasa ni mmiliki wa lebo nyingine kubwa nchini Tanzania, ambapo amewapa mikataba wasanii chipukizi, wasanii kama Ibra TZ, Angela Chidi, lakini pia Kili ni moja kati ya wasanii ambao wanapatikana kupitia lebo ambayo inasimamiwa na Harmonize ya Konde Music Worldwide. E bana, mimi naitwa Jackson.